Radio Milele. Jirani na Santos Odinare. Mnabonga na Mc Rapho, kijana ya ghetto, nataka kunyakuwa leo mpenzi. Pia leo mimi nataka mpenzi manzee. Sitaki kuchagua kabila juu nini ati mimi ni Mkisii, hapana. Akuwe tu kabila yote lakini borax mimi ninyakue mpenzi. So nataka mniunganishie na bibi. I'm 22 years old. Jirani. Mimi nataka sasa bibi mwenye ako ana rank to 30 kwenda above, 35 and above. Huyo ndio nataka na akuwe na pesa. Yeye ataenda kukua kama sponsor wangu. Juu mimi mse wa ghetto manzee, mimi ni hustler youth man manzee. Unaona? Mimi sina kakitu, ndio maana nataka mtu mwenye ako na kakitu. At least akae hata akiwa mkubwa, borax akuwe na pesa ganje yenye anaweza kanispoil na akuwe na watoto kama watatu hivi na kama wamemaliza shule. Juu mimi sina sahi time ya kupeleka watoto shule. Mimi nataka nipata tu yani watoto wenye wamemaliza shule borax waniite tu daddy. Hivyo ndo nafurahia. Na mimi niishi na hiyo bibi yangu vizuri, anibaia gari tukae tukidrive. Nikule vizuri na yeye tukae, anivalishe tu vizuri. Pia mimi nataka nikimpenda hata kama akiwa mkubwa. Kwani si mnaonanga siku hizi Mr. Seed? Kwanza hata si Mr. Seed, Angel Guardian. Angel Guardian si yeye mwenyewe ako na almost 30 years. Lakini sasa alioa bibi mwenye ni sonko, ni mali, ako na pesa, ako over 55 years sahii, lakini bado wanapendana. Na kuna wengine hapo mlisemaje ati wataachana. Mtangoja sana waachane manze. Angel Guardian manze na bibi yake manze, big up manze the gang manze, big up the G manze. Manze, unaona saa hii vitu vyenye ulifanya saa hii ndio tunaanza saa hii kuzitafuta pia si tuzifanye. Juu saa hii ground ni kunare manze, lazima utafute mabibi wenye wako na pesa. Sasa jirani arinki hapo sasa nataka pia mimi leo ninyakue, pia mimi nisikikane tu Kenya mzima tu nimenyakua mpenzi kama Mc Rapho. Hivyo ndo nataka. Hivyo umesema unipe dakika kama 5 alafu nipigie. Alafu tuunganishe harusi. Pia mimi nataka nifanye harusi kama ya ghetto manze, zile manyanga maboys za ghetto mabring manze, wazingi wajaa kujaa manze, si ndio au sio? Okay, usifanye hivyo alafu niambie manze jirani na Dos Santos Ordinare. Kijana ni yenu manze, kijana ya ghetto Mc Rapho. Alafu na cheki nini nilikuwa naambia mademu, acha niwachanue ma first year, ma fresh year manze, ma third year, ma second year, ma fourth year wanawaongoja mbaya sana kwa mpigo sana. Unajua ukiingia campus kama ni fresher manze, kitu ya kwanza unaingia campus ya ujui. Yaani wewe unaingia tu place unaenda kujua ati hii ndio campus. Okay. Utapatana na wenyeji hao wenye wako fourth year, third year, second year. Ndio watapeleka na rada manze. Chunga sana. Kutoka campus bila mimba manze, shukuru Mungu manze. Mimi nakwambia tu kweli. Mnaongojewa sana mtekwe sana. Mimi napeleka tu kweli na rada manze. Madem, mafresha na mnaingia campus manze, kuwa rada. Tafurahishwa tu one two manze, mpigwe mimba. After hapo muachanishwe after 3 months. Shaachanishwa mwanze kudate mafresha wenzenyu manze. Kangoru, wao sasa shagain experience ya third year, ma fourth year. Sasa naambia ukweli kama mafresha. Jua tu ground yenye umetoka ni gani. Enda tu huko ukiwa na mission moja. Enda usome ukuje at least kuinua tu village yako ama ground yenye umetoka manzee, background manzee, uinue wazazi wafurahie. Si eti uende huko unaenda kutoka campus na ukedi ama unaenda kutoka campus ukiwa umebeba mimba kuja nyumbani na ulitoka nyumbani ukiwa solo peke yake. Nakwambia mnaongoja sana campus. Mimi nakwambia ukweli na wachanuka na napeleka naye rada manzee, mkae hizi vitu mkikuwa mnazijua manzee. Campus kutoka huko ukiwa fresh manzee. Kwanza mademu mwenye mnajifanya ati nyinyi na demu wa church. Mimi naambia tu ukweli manzee. Mnaongojewa sana manzee. Ati church girl. Huko ndio unaona unapigwa tu. Badala ya miezi 2 ushapiwa mimba manzee. Ati wewe ndio ulikuwanga church girl. At least leo mwenye alikuwanga gaidi anajua design anaweza ka survive campus. Juu yeye alianza kuharibika kitambo. At least anajua manjia zenye anaweza pitia pitia. Unaona? Kusurvive campus manzee. Mimi naambia tu ukweli manzee. Chanuka tu karada manzee. Timu ni Snapdragon manzee. Logo ni Manchester manzee. Timu kubwa manzee, tunaleta Sesko, tumesaini Kuna hapo, Mbeumo, kipa tunaleta hapo, midfield tunataka sasa hata sasa tumeanza Baleba tunamtaka. Mimi naambia ukweli, hii ligi tunaianza bila, hatutaki stress mingi, tunaongojea haki na Arsenal. Tunaona jana mlipigwa ka friendly na Villarreal. Baada hamjakuwa, acha tuongoje tu ligi inaanza. Manzee, kama yeye ni fan wa Man U na uko hapa na hujapiga hapo na uta support hii EGN manzee mwenye ako hapa manzee, niga manzee Mc Rapho. Mimi naambia huko kimbia tu 1 2 manzee, teke teke manzee, piga sub Mc Rapho manzee. Vitu kali, vitu gwiji zinaenda tu kumukra, au sio? Ndakas manzee, leo timu yetu Harambee Star manzee nawakilisha dhidi ya Angola manzee. All the best manzee, Harambee Star manzee, Kenya manzee.
Big up, tunataka ushindi manzee. Hizo pesa mkule pia si tupate. Mkule kwanza hiyo 1 meter 1 meter manzee. Tunangojea at least hii Cup of Nation tubebe manzee. Hii Cup of Nation tutabeba manzee. African Cup of Nation hii ni yetu kama si wa Kenya, si ndio? Tumejiamini, unaona tumetangaza stadi hapo Kasarani Moi Stadium Center manzee, Kasarani manzee, Graiko fine saa hii manzee. Tunaongojea Angola manzee, tuwamalizie vibaya sana. Hata mtu upige na tunangoja 1 meter. Noma sana, au sio? Pigo manzee from your boy Mc Rapho, au sio? Top manzee, top G, top guy.